Karibu tena mpenzi mtazamaji, na leo hii tunaangazia masuala ya upinzani na Linda Mwananchi ambao sasa hivi inaonekana kama kuna mchanganyiko ambao unasemekana kwamba iwapo watakubaliana basi William Samoei Ruto atapitia katikati yao na bado atapata hatamu yake ya pili. Leo hii tunaye Bishop Israel ambaye amekuwa akitoa maoni kuhusiana na uongozi na siasa za hapa katika taifa letu la Kenya. Labda tuambie kiundani haya yatafanyika ama mambo itakuwaje? Karibu sana Bishop.
Asante sana. Nashukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii hapa ametupa na tuweze kuzungumzia yaliyojiri katika nchi ya Kenya na yale ambayo yajayo. Kumekuwa na mambo ambayo ya kutatanisha kwa sababu kwa upande ambao ni wa upinzani, kwa sababu tunapoangalia kwanza Gen Z wako na chama chao, na chama cha Gen Z ni chama cha Sifuna, na Gen Z wakaapa wakasema liwe liwalo, tunataka mtu wetu, na kama mtu wetu hatasimama basi sisi hatutapiga kura. Na kile ambacho nasema hapa katikati ndio kutakuwa na mkanganyiko kidogo, lakini baada ya mkanganyiko suluhu itakuja kupatikana baadaye. So ni kile kitu ambacho nataka tuniwaambie ya kwamba kile ambacho ninachokiona kinakuja kutokea. Kwa hivyo hapa mbele kutakuwa na mkanganyiko kidogo, kwa sababu Gen Z wanachotaka sasa, wanataka rais wao. Na kuna kitu ambacho mimi nataka tu nitoe ushauri wangu kwa Gen Z ni kwamba ni vizuri wanataka wa rais wao, lakini ni vizuri wajue kwamba hakuna vile mtu mmoja atasimama aweze kushinda Ruto, itakuwa ni ngumu sana. Na mumeelewa kwamba Rais Ruto hata kama hana kura, muelewe kwamba wakati ambapo watu wa upinzani watagawanyika, kwamba Sifuna asimame kivyake, Matiang'i asimame kivyake, Kalonzo asimame kivyake, nani Natembeya asimame kivyake, basi inamaanisha kwamba watampa Ruto ushindi wa mapema sana asubuhi, na atatangazwa saa 2 asubuhi kwamba ndiye ambaye ametoa uongozi ni katika kura zitakazofanywa 2027. Kwa hivyo ushauri wangu mimi natoa ushauri wangu kwamba kwa opposition, najua kwamba Gen Z wako na moto kubwa, na mimi kile ambacho nataka nitabirie Gen Z kwamba saa hizi wakati uongozi ndio wana Mungu ameweka uongozi kwa lazima, lakini nao watambue majira ni yapi, majira yao 2030. 2030 mimi najua kwamba atakaye kuwa rais wa Kenya hii atakuwa Gen Z. 2020 2030 atakaye kuwa rais wa Kenya atakuwa ni mtu ambaye ni very young sana, na atakuwa amewekwa pale na Gen Z. Lakini sasa kwa wakati huu lazima kwamba waketi pamoja na waangalie mbele, na watakapoangalia mbele wajue sasa kumshinda Rais Ruto sasa inahitaji kwamba waweze kushikana mikono pamoja na waungane upinzani, wamtoe mtu mmoja. Na hapa katikati ndio kutakuwa na mkanganyiko, lakini dakika ya mwisho watakuja tu kusema na usemi mmoja, lakini kutakuwa na mkanganyiko hapa katikati.
Kwa hiyo kile ambacho kinasemekana, kwa sababu pia tumeona Jubilee Party ambaye ni Kioni akisema kwamba wao pia wametoa Matiang'i kama presidential candidate wao. Sifuna pia ametolewa upande mwingine, lakini upande wa kina Gachagua bado hawajakuja kuketi chini wajue nani haswa atapeperusha ile bendera ya opposition. Labda hapo kutakuwaje iwapo kila mtu atasimamisha mtu wake?
Kwa sasa nafikiri kuna kule hali ya kujiandaa, kwa sababu kila upande inataka kila ngome inataka kuonyesha kwamba umahiri, kwamba wao wana umaarufu. Kila ngome inataka kuonyesha kwamba wana umaarufu. Chama cha Jubilee kinataka kuonyesha pia kina umaarufu kupitia kwa mtu anayeitwa nani, Matiang'i. Chama cha nini cha naitwa aje hii ya Gachagua,
DCP.
DCP pia wanataka kuonyesha umaarufu wake kwamba kila chama kinataka kuonyesha umaarufu wake kwamba wana uwezo. Lakini mimi nitakachowaambia kwamba lazima waungane wote pamoja waweze kumtwaa mtu mmoja, kwa sababu elewa kwamba Jubilee, na nataka niwaambie vizuri sasa, Jubilee hata kama ni na wazee, elewa kwamba bado anaye support Jubilee the same person anaye support Linda Mwananchi. Kwa hivyo unajua kwamba wazee itabidi lazima wazee wataungana na vijana. Lazima wazee wataungana kwa vijana, lakini mimi nitakachowaambia, atakayekuwa rais wa sasa hatakuwa kwenye Gen Z, atakuwa ni mtu ambaye atakuwa tu miongoni mwa hao wazee, lakini lazima kwamba kuwe na Gen Z ambaye atakuwa mrithi wake, ambaye atakuwa kama naibu rais wake. Hivyo ndivyo uongozi wa sasa utakapokuwa kuwa sasa. Atakayeongoza pale atakuwa kwa wazee, na yule ambaye atakuwa naibu wake atakuwa katika ameteuliwa na kundi la Gen Z. Na hivyo ndivyo uchaguzi wa 2027 utakapofanyika.
Mbunge wa Saboti ambaye ni Caleb Amisi juzi alijitoa kwenye Linda Mwananchi Group, na pia on Sunday tukamwona kule maeneo ya Kitale, na jana amezungumza akisema kwamba hawezi akaungana na opposition na hawezi akaungana na kina Sifuna kwa sababu wao wanataka kuungana na opposition. Labda inasemekana kwamba ni mall. Wewe kama mchungaji uona vipi hapo?
Nimesema kwamba hakuna jambo ambalo nishawahi tabiri na likakosa kutimia, na nikawaambia vizuri mbunge yule wa Mount Elgon Caleb Amisi. Caleb Amisi ni project ya Rais Ruto na ni project ya nani? Ni project ya UDA. Anatumika hapo katikati ku make sure kwamba hawa watu hawajaungana, ndiposa rais apate ushindani wa mapema. Kwa hivyo Caleb Amisi, naomba kwamba muweze kumpuuza popote alipo, ni mtu anatumika kuleta mgawanyiko kwenye upinzani. Kwa hivyo ni mtu ambaye anatumika na shetani, atasema sorry, ni mtu anatumika na upinzani, samahani, si shetani. Ni mtu anatumika na upinzani kulete mgawanyiko katika upinzani. Kwa hivyo amekuwa akitumika na chama cha UDA kuleta mpinzani katika nini, kuleta nini mtafaruku katika upinzani. Na nikawaambia Caleb Amisi ni yeye ni UDA damu, hata kama yuko tu pale kwa upinzani kusema kwamba yeye yuko Linda Mwananchi, lakini ni mbwa mwitu amevalia ngozi ya kondoo.
Lakini amechaguliwa na chama cha ODM.
Ndiyo, amechaguliwa na chama cha ODM, lakini alitoka kitambo sana. Yeye anajificha tu kwenye ODM, lakini yeye alinunuliwa na UDA kitambo sana. Caleb Amisi, eleweni kwamba na mimi nawaambia ukweli kwamba mimi na nimekuwa kwamba nikitoa ushauri wangu na mwongozo. Caleb Amisi alinunuliwa na UDA kitambo sana, na yeyote anayefanya anafanya kwa kutafuta mgawanyiko kwenye nini, kwenye upinzani, ndiposa rais aweze kuingia kwenye awamu ya pili kwa urais. Kwa hivyo ni mtu anayetumika na UDA kusambaratisha upinzani.
Wafikiria kwamba ako na umaarufu ambao labda huenda ukaleta mgawanyiko kati ya opposition, kwa sababu tulimuona alianza masuala ya kuleta impeachment yake Rais Ruto, lakini hatujui imekufia wapi hata wa saizi azungumzie hayo.
Ni mtu hana umaarufu yowote, lakini ni wale watu tu ambao wanajaribu tu kulete kitu kinachoitwa kwamba mgawanyiko kwenye chama, lakini hana umaarufu wowote. Na nasema kwamba unajua kwamba hata kama ataweza kushawishi 10% bado tu atakuwa ameweza kujaza nini, kuongeza kwenye kikapu cha Rais Ruto. Kwa hivyo hata kwa hiyo 10% ni vizuri wananchi muweze kuchunga, mjue kwamba Caleb Amisi ni mtu anayetumika tu na UDA kuweza kugawanya, kuleta mgawanyo kwenye nini, kwenye upinzani, lakini kwa asilimia ndogo.
Na hiyo kidogo labda itatoka wapi? Kwa sababu kwa sasa ukiangalia akili za Wakenya zimebadilika, sio kama hapo nyuma. Hata rais mwenyewe anasema kwamba ni vigumu sana kuongoza watu ambao wanajua zaidi kukuliko.
Mtu anayeitwa Hamisi. Hamisi, jambo la kwanza, unajua rais alitafuta sana mtu aliyekuwa na windo sana alikuwa ni Sifuna.
Lakini Sifuna aliapa kwa lile liwe liwalo, yeye hataweza kusaliti Linda Mwananchi ama upinzani. Na mtu ambaye alionekana kuwa rahisi sana ama kuwa karibu sana na Linda Mwananchi, kwa sababu kama kuna chama ambacho kimetia jombo nini
Sio chama, ni muungano.
Kama kuna muungano ambao umemtia rais tumbo joto ni muungano wa Linda Mwananchi. Hakudhania kwamba utachipuka na utakuwa na nguvu hivi. Na mtu ambaye anaonekana kuwa karibu na muungano huo ni Caleb Amisi. Kwa hivyo wanatumia yeye labda kuwashawishi wale watu wa Linda Mwananchi waweze kusambaratika, labda kwamba aweze kuzoa alama chache ziende kwa UDA kumwezesha rais kurudi katika awamu ya pili.
Saizi tukiangalia vile muungano wa UDA na broad based government ambayo iko na ODM na UDA, tumeanza kuona watu kadha wameanza kujitoa kwa zile chama, wanasema kwamba watasimama na kile chama ambacho wananchi watapigia kura. Waonelea kwamba kabla tufike mwaka wa 2027 Rais Ruto atakuwa na watu.
Kile ambacho kitakuwepo ikifikia 2027, rais atategemea sana watu wa IEBC, na uelewe kwamba mtu anaitwa Ekuru Aukot. Ekuru Aukot ni mtu wa karibu sana na Rais Ruto, na ni mtu ambaye ni kibaraka kikubwa sana cha chama cha UDA, na nikawaambia vizuri kwamba IEBC ilipo sasa ni watu ambao ni vibaraka wa UDA. Kwa hivyo msitarajie kupata fairness katika kupitia kwa IEBC, kwa sababu ni watu ambao wote wamenunuliwa na wako pale kwa sababu ya kazi ambao wanamfanyia mtu mmoja tu, kwa sababu ya kuzoa ushindi wa 2027. Kwa hivyo msitegemee ushindi kwamba ushindani uwe fair, hautakuwa fair, lakini ila kwamba sasa wananchi wakiamua wote, Mungu atawapa ushindi.
Tarehe 25 mwezi huu kutakuwa, tumeona upinzani wa Kenya pia wametangaza kutakuwa na makumbusho ambao yalifanyika, mauaji ambao yalifanyika ya watoto hapa katika taifa letu la Kenya. Labda wayazungumzia vipi haya?
Maandamano ambayo ni ya Gen Z lazima kwamba yanafaa yawekwe kuwa nafikiri siku ya nini, siku ya Gen Z ama siku ambao ni ya holiday ya Gen Z inafaa kuwekwa kwenye kalenda ya nchi, kwa sababu hata wa vijana waliweza kupigania demokrasia, na nafikiri ni haki yao pia waweze kukumbukwa na siku yao pia iweze kukumbukwa, kwa sababu hata hao vijana pia wana haki ya ku exercise demokrasi yao katika nchi ya Kenya, na ninaamini kwamba wakati huo ni vizuri pia waweze kupatiwa nini yao, waweze kwamba kupatiwa nafasi waweze ku exercise democracy yao kama nini, kama Gen Z, kwa kuzuia umwagikaji wa damu, kwa sababu ninaamini kwamba Gen Z wasiposumbuliwa, nafikiri huwa wengi wao wanaandamana kwa amani na wanaenda, lakini wakati hii serikali inatumia mabavu kuwatawanya, hapo ndio nakuta umwagikaji wa damu unatokea na uporaji unatokea. So nafikiri ni vizuri wapatiwe haki yao kama wananchi wa Kenya.
Ushauri wako labda wa mwisho kwa upinzani na wale Linda Mwananchi team?
Ushauri wangu ni kwamba Linda Mwananchi, msimsikize mtu anaitwa Caleb Amisi. Linda Mwananchi ni vizuri kwamba muweze kuketi chini na muweze kuungana na wengine, vile ambavyo mliambiwa mtafute Wamunyoro, ni vizuri kwamba muweze kutafuta vyama vingine vya upinzani na muungane, muwe kitu kimoja, na nafikiri suluhu itapatikana. Mtakapoungana muwe kitu kimoja, suluhu itapatikana, kwa sababu nafikiri kwamba watu wanapoungana na wanakuwa na umoja, umoja huleta ushindi. Kwa hivyo ushauri wangu kwamba kwa Linda Mwananchi na upinzani kwamba waweze kuungana na waache kitu kinaitwa ubinafsi. Ubinafsi hii utafanya kwamba nchi hii iweze kutawaliwa kimabavu miaka yote, na ombi langu kwamba ni waweze kuweka tofauti zao kando na waungane kama Wakenya, na Mungu atakuwa upande wao, na kisha Mungu atawapa ushindi.
Labda tukikamilisha, kuna wale ambao wangependa kuzungumza nao, labda wape namba moja kwa moja.
Kwa hiyo tunataka kunitazama, labda ni ushauri wako kiroho, kuna mambo inakusumbua, umeteseka sana katika maisha yako, unataka ushauri, msaada wa kiroho. Nambari yangu ya simu 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, Mungu abariki.